ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وناصرنا من إليه مصيرنا من الشاكرين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وأعمالنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يرضيك عنا، واجعل حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الإسمانية ومعادن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والدرجة العلية ومن درجة النبيون تحت لوائه فهم منه إليه. وصل وسلم وبارك عدد ما خلقت ورزقت وأحييت ومت إلى من تبعث ما أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبسند المتصل صاحب التفسير نفعنا الله به وبعلومه في الدارين، رضي الله تعالى عنا وعن جميع الحاضرين في قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. فإن آمنوا بمثل ما قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. معشر المسلمين، رحمنا الله وإياكم وجميع المسلمين. الحمد لله ثم الحمد لله. Kwa hakika tunataka tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utendakazi wake, kwa huruma zake, kwa neema zake, kwa nafahati zake ambazo ametujalia mimi na wewe wakati kama hunu, siku kama hizi, kuwa tumeingiwa na ilhamu, tumeingiwa na hamu na raghaba kwa tubaki ndani ya msikiti tusikize kitabu cha Mwenyezi Mungu kinavyoeleza katika utaratibu wa maisha yetu ndani ya ulimwengu na akhira. Hii ni neema kubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema zake ni nyingi kama alivyotuambia ndani ya Qur'an, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Hii katika sura Ibrahim. Kisha katika sura Isra atuambia tena, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kaffar. Vipi? Angalia Qur'an balagha yake, na uangalie ijazi yake na ufasaha wake. Aya ni mbili, lakini mwisho zitafautiana. Huku innal insana la dhalumun kaffar, kule inna Allaha ghafurur rahim. Asema mkizihisabu, lau mtazihisabu neema za Mwenyezi Mungu hamtodhibiti. Na kule amekwambia hivi hivi katika sura Isra, ukizihisabu neema za Mwenyezi Mungu hutozidhibiti, huwezi kudhibiti. Kwa nini huko amesema inna Allaha ghafurur rahim na huko amenena innal insana la dhalumun kafar? Huku katika sura Ibrahim Mwenyezi Mungu asema wale ambao watazihisabu neema za Mwenyezi Mungu na hawatozidhibiti na wakazishukuru, na wakafanyaje? Wakazishukuru, Basi wakiteleza, inna Allaha laghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, atawasamehe. Umezihesabu neema Mwenyezi Mungu alizokuneemesha wewe, kule ukizihesabu huzipati idadi yake na wazitumikia, huzishukuru neema za Mwenyezi Mungu. Lakini utakapoteleza katika neema moja au mbili, Mwenyezi Mungu la ghafuru rahim, atakusamehe, ni mwingi wa msamaha, atasamehe. Katika Suratul Isra amesema ukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hutodhibiti, lakini ikiwa hutozishukuru zile neema za Mwenyezi Mungu alizokuneemesha ukazikufuru, basi la dhalumu kafar, wewe ni mwingi wa dhulma, ni mwingi wa dhulma, tena ni mwingi wa nini? Wa kukufuru neema za Mwenyezi Mungu. Hii ndio tofauti iliyoko mwisho wa aya mbili kama hizi. Sasa na sisi ni wajibu wetu tumshukuru Mwenyezi Mungu, ni wajibu wetu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambazo saa 24 hakuna lahza ambayo inatupitia sisi wanadamu ila tuko katika neema za Mwenyezi Mungu. Ni wajibu wetu tumshukuru Mwenyezi Mungu katika zile neema anazotuneemesha. Basi tukiteleza moja mbili, Mwenyezi Mungu atatusamehe, lakini zile nyingi tulizofanya tumezishukuru. Na ifahamike pia vile vile neema za Mwenyezi Mungu azigawanya kwa kulingamana na maslahi ya watu. Vile vipoa vyake Mwenyezi Mungu au neema zake za Mwenyezi Mungu huzigawanya kwa hikma yake na maslahi ya mwanadamu. Hampi mtu atakacho yeye. Mungu hampi mtu kitu akitakacho yeye, humpa kitu chenye maslahi kwake yeye. Ikiwa umeomba pesa wewe na Mungu akakupa pesa, basi kuna maslahi katika zile pesa. Ikiwa wewe wataka mke na Mungu akakunyima ule mke, yule mwanamke hana maslahi na wewe. Hivi ndio ada na sunna Mwenyezi Mungu. Mungu humpa mtu kile chenye maslahi na yeye, na humpa mtu na humwepusha kitu ambacho hakina maslahi na yeye. Na hutosema Mungu humpa mtu kile ambacho ni bora. Mungu hampi mtu kitu bora. Mungu hampi mja wake kitu bora, humpa kitu chenye nini? Maslahi na yeye. Taban sote twajua senti ni bora kuliko ufakiri, senti ni bora kuliko nini? Umaskini. Lakini Mwenyezi Mungu kwake sio hivyo. Mungu ajua baina ufakiri na utajiri maslahi yako wapi katika vitu viwili vile. Akiona kuna maslahi kwenye umaskini atakufanya maskini, ikiwa ni maslahi kwako nini? Umaskini. Kwako wewe maslahi ni utajiri, atakupa utajiri. Atakuwa vipi? Anipe utajiri, ule ampe utajiri ni maslahi kwake, mimi anipe umaskini. Ndio la ule utajiri utatukuliwa upewe wewe uliokuwa Mwenyezi Mungu ameona maslahi kwako ni maskini, utakwenda kupata taabu hapa duniani na kesho akhera. Atakupa ule utajiri, pesa atakazokupa utakwenda kununua tembo, utafanya ufisadi, uharibifu, kile uchafu utaufanya, hutaki kuswali, hutaki kufunga, hutaki chochote, una senti. Wamdhulumu huyu, wamtukana huyu, wampiga huyu, kwa sababu una senti. Ni madhara kwako, ni madhara. Lakini ilipokuwa Mwenyezi Mungu alikufanya maskini, alijua umaskini kwako ni maslahi. Hutompiga mtu, hutomnyang'anya mtu, utashukuru na hivi na hivi na hivi, itakuwa ni maslahi. Na ule ambaye amepewa ule utajiri, lakini kwa ni maslahi kwake, ajua huyu kimpa utajiri atatoa zaka, atatoa sadaka, atasaidia maskini, atajenga misikiti, atajenga madarisi, atahiji, atafanya kila kheri. Na sipompa hii atapotea, ndio akakupa wewe utajiri. Na huyu akipewa utajiri atapotea maskini, ndio akapewa nini? Na vile vile neema za Mwenyezi Mungu zote zaenda namna hiyo, hata afya na ugonjwa. Najua huyu Kimpa afya atadhulumu watu, atachia watu kabari, ataua watu, atafanya kadhaa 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 kadhaa. Na mimi nampenda huyu, na mimi nafanyaje? Nampenda. Hakupi afya, hakupi afya, atakupa ugonjwa. Ule ugonjwa atakokupa, ukisubiri kesho Mwenyezi Mungu atakulipa malipo makubwa kuliko kukupa afya ambayo ile afya utaitumia vile utakavyo wewe, ile ikakutese kesho akhera. Basi tukimwona mtu ni mgonjwa usisikitike, kwa nini huyu ni mgonjwa? Itakuwa ni makosa, umemtoa Mwenyezi Mungu makosa na Mungu wake ni makosa. Kwa nini huyu kwa kiwete? Ni makosa. Kwa nini huyu kwa kipofu? Ni makosa. Kwa nini huyu ni maskini? Yote haya ni makosa. Maana utakuwa ule mwenye tadbiri umur wamtoa makosa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hafanyi la makosa. Mwenyezi Mungu daima hafanyi la makosa, kila afanyalo ni sawa Mwenyezi Mungu. Kwako wewe ambaye huelewi utaona ni makosa, lakini Mwenyezi Mungu yajua kwamba ni sawa anayofanya yote. Mtume asema hata kufa, ule amepigwa na Farao amekufa maskini, makosa. Kule kupigwa na Farao na gari kwake ni maslaha, kule kufa ni maslaha. Kama angalibaki Mwenyezi Mungu alimuua yule pale, pengine kuna kheri kadhaa amelifanya, ana mambo mazuri kadhaa ameyafanya, yamekamilika. Huyo akitoka hapa atakwenda kufanya munkara, hata nimtukue yule gari kampiga akafa, akatukuliwa. Hichi ni kiswa ilimpata Tajuddin Subki, al-Imam Tajuddin Subki. Tajuddin Subki alikuwa mwanachuoni mkubwa, ni imam katika mukarabin, na alikuwa na kijana chake amemsomesha hali ya juu, amemsomesha hali ya juu mpaka katika ule mji watu wasema kijana amekaribia kumshinda babake kwa takwa, kwa elimu, kwa kila kitu, amekaribia kumshinda nani? Babake. Basi babake siku moja na darasa yake, sio darasa yetu watu wawili watatu, maulufi wa watu walikuwa wakihudhuria darasa yake, maulufi wa watu wakihudhuria darasa ya nani? Ya Tajuddin Subki, al-Imam Tajuddin Subki. Asomesha darasa baina al-maghrib wal isha, mara amekuja mtu mbio mbio, kuja akasimama mbele Tajuddin Subki, akamwambia al-Imam, mtoto wako amekufa sasa hivi. Ule mtoto watu walikuwa wakimsifu, amefika daraja kubwa ya elimu, amefika daraja kubwa ya takwa, amefika daraja kubwa ya kila kheri. Ayoletiwa habari amekufa. Basi alifunga kitabu akasujudu sijidatu shukr. Hakusujudu sijida msiba, hakuna sijida msiba, alisujudu sijida ya shukr huku akiinuka iwateka. Wale wanafunza kuna ajabu sana, na wale walihudhuria darasa kaambia, Sheikh, vipi mtoto wako amekufa? Kamwambia ndio, nimefahamu sana lugha alionaambia ile, nimeelewa amekufa. Mbona umesujudu na ukitoka kwenye shida umeteka? Kamwambia naam, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu na nilikuwa radhi na hukumu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, kwa vile alivyohukumu juu ya mtoto wangu. Kwamba kwa vipi? Akamwambia nyinyi ndani ya mji mzima huu mmesikia sifa za yule mtoto wangu, wengine wasema amekaribia kumshinda babake kwa elimu, kwa takwa, kwa kila kadhaa kadhaa kadhaa. Leo amekufa na bado waelezwa vile vile, amekufa na watu wamemsema vile vile. Hii ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, alinineemesha kijana na kunineemesha mimi. Kama kijana yule angalibakia mpaka kesho akabadilika, angalikuwaje? Tumefahamiana. Kijana kama huyo kama angalibakia mpaka kesho Au mwezi ujao au mwaka ujao. Mwenyezi Mungu akambadilisha akawa mkorofi, khabithi, mchafu. Ingelikuwa ni msiba ulioje! Leo si msiba, ni furaha kwamba ametukuliwa na hali yake ni kama hini. Pia kisa ambacho nilikishuhudia mimi katika Maka, katika Mina, tumeketi na Habibi Umar, Habibi Umar bin Salim bin Hafidh, Habibi Umar bin Hafidh, tumekaa katika halaka yake ya darsa na kasida zilizotolewa. Bwana mmoja baada ya kutiwa Fatiha akamwambia Habib, atakuwa na matozi, yeye yutoka na matozi, amwambia Habib, tia Fatiha kumwombe Mungu, ndugu yangu alikuwa katika jamara, amekufa katika jamara. Akamwambia usilie, teka, usilie, teka. Yeye Habib teka, amekufa mahala pazuri, amekufa katika hali nzuri. Hii ndio hali ya mambo ya Mwenyezi Mungu. Watu wataona dhahir ni msiba, dhahir ni masikitiko, lakini kumbe kuna neema kubwa Mwenyezi Mungu amewekea. Mtume asema wale watu waliopatikana na misiba, watu waliopatikana na misiba katika huu ulimwengu, mtu akawa mwingine ni kipofu, mwingine ni kiwete, mwingine alikuwa ni mgonjwa muda mrefu, mwingine ana hivi hivi. Basi asema Mtume, lao watu wale watakuwa na subra, wakasubiri kwa yale waliopewa na Mwenyezi Mungu, watu wa mahashari wote siku ya Kiyama watatamani thawabu watakazolipwa watu wale. Watu wote watatamani, kwa maana sisi kama tulikuwa na misiba kama ya wale. Tumefahamiana? Basi hizi ndizo neema za Mwenyezi Mungu nataka tuzifahamu. Tusione kwamba mtu akiwa ni mgonjwa ametukiwa na Mwenyezi Mungu, mtu ni maskini ametukiwa. La, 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 hakutukiwa na Mwenyezi Mungu. Ni katika neema. Neema zake ni nyingi. Neema zote, mambo yote yaliyo ulimwenguni ni neema, isipokuwa vitu viwili tu si neema. Zote ni neema zilizoko katika nini? Ulimwengu. Lakini almuhimu ni mtu awe na subra katika hali ile atakayokuwa nayo. Ikiwa ni tajiri, uwe na subra. Utakuwa vipi na subra? Uitumie ile mali upewe na Mwenyezi Mungu atakavyo yeye, ndio kusubiri katika ile neema. Ikiwa ni mgonjwa, usishtakie watu ukalalamika, sijui nimerogwa, sijui nimefanywa nini mimi, sijui ni korofi gani anafanya hivi, sijui nimekosea nini mimi Mungu. Yale ni makosa. Shukuru, alhamdulillah, hivi alivyonipa Mungu ndivyo alivyoona ni maslahi kwangu. Basi yale malipo atakapolipwa watu kama wale, asema watu tuko katika mahshar watatamani na wao walikuwa na misiba kama watu watakapolipwa zile thawabu watakapolipwa. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mungu atawalipa watu wale walikuwa na misiba waliosubiri pasi na idadi, kipimo, watakuwa hawana kipimo. Basi neema ambazo si neema ni mbili tu, ni nini? Maasia na shirki. Basi mtu akiwa ni mushrik hana neema, mtu amevama ndani ya maasia hana neema, lakini zote zilizobakia ni neema. Ukiwa mgonjwa, ukiwa na afya, ukiwa tajiri, ukiwa maskini, ukionewa, ukipigwa, ukinyang'anywa, ukijepewa, zote ni neema zile. Lakini maasia si neema. Mtu akiwa akibaki na maasia si neema, na akiwa ni mushrik si neema. Sasa sisi alhamdulillah, katika neema Mwenyezi Mungu alizotuneemesha katika mwaka mzima huu tulikuwa na neema zake zote, lakini neema ya mwaka mara moja ni huu mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani hatuna namna kueleza ikawa utaelezeka mpaka watu tosheke, maana neema zake ni nyingi kama tulivyozieleza katika darasa zetu za nyuma. Yatosha katika mwezi wa Ramadhani ile bonus aliyoiweka Mungu hakuna katika miezi yote. Bonus au ofa iliyowekwa na Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani, zile nafahati na barakati Na saadat na taubat na maghfirat yamemiminwa, hayapewi kwa mkono kwamba shika moja shika mbili. Mwenyezi Mungu amezimimina, zategemea bidii ya mtu vile atakavyozipapatia kuzinyang'anyia zile nafahati za Mwenyezi Mungu na neema zake. Kila mtu itategemea nguvu zake. Mwezi wa Ramadhani, Mtume mwenyewe ndiyo huyo aliambiwa fanya utakalo wewe, tusha kusamehe madhambi yako. Fanya utakalo, tusha kusamehe madhambi yako. Fanya utakalo, daraja yako ni ile ile, hakuna kuteremka. Lakini alijifunga masongo ndani ya mwezi wa Ramadhani, akawa hatoi nafasi. Aliyetaka yale ni kumshukuru Mungu tu basi, hakuna sababu nyingine. Hakufanya vile nitaka thawabu ziwe nyingi, daraja yangu ipande tena zaidi, nitaka nisamehewe madhambi yangu niliyofanya. Mtume alifanya afala akunu abdan shakura. Hili ndilo jawabu lake alipoulizwa na mama yetu Sayyidat Nisaul Alamin, Sayyidat Nisaul Alamin, Sayyidatina Aisha, Humaira wa Mtume, kipenzi cha Mtume, ini la Mtume. Mama yetu Sayyidatina Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha alimwambia Mtume, ya nini kujisumbua wewe bwana, na Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yote, wasimama usiku kucha, wala waswali na kutadhabai Mwenyezi Mungu mpaka nyayo zako zimekufura, hulali, upumzike, ustarehe, hatuendi tukatembea na kufanya tutakalo. Mtume alimwambia afala akunu abdan shakura, na mimi siwi ni mja mwenye kushukuru neema za Mwenyezi Mungu vile alivyonifanyia. Haya aliyonifanyia mimi Mwenyezi Mungu na mimi simshukuru. Basi ikiwa Mtume hana madhambi, hana makosa, hata daraja yoyote ya zaidi, amwambia mke wake Sayyidatina Aisha radhiallahu ta'ala anha wa arda, afala akunu abdan shakura, na mimi si ni pia mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Je, kaifa sisi madhambi tumevama, gharikna fi lujajil maasi wal atham, gharikna, tumeghariki, tumedidimia tini, madhambi yametufunika. Lazima tufanye bidii katika mwezi kama huu, tutake maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tutake msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi ni neema kubwa, yataka tumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema kama hii. Katika neema kama hii, mwanadamu kuna steji tano, kuna steji tano. Steji tano hizo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, na steji tano hizo ndio somo yako itakubaliwa. Steji ya kwanza katika na miezi mingineyo, lakini hasa mwezi wa Ramadhani, steji ya kwanza mtu ni awe na wazazi wake wawili, ajitahidi kuwafurahisha na kuwaridhisha kwa kila watakalo. Hii ndio steji ya kwanza. Ukiwa una wazazi wawili au mzazi mmoja bado wako hai, ujaribu kufanya bidii uwafanyie kila walitakalo na uliwezalo, isipokuwa la maasi halikubaliwi, lakini jambo la mubaha, la sunna, la faradhi, basi ujitahidi amri zao uwasikize wazee wako. Hiyo ndio siji ya kwanza. Mzazi wako una ruhusa katika kumwasi Mwenyezi Mungu peke yake, lakini leo mzazi akikwambia usifunge Jumapili na Jumatatu, mzazi wako atakapokwambia usifunge Jumapili na Jumatatu, si sunna kubwa hiyo ya Mtume? Akwambia usifunge, ukifunga utapata dhambi, ukifunga utapata dhambi. Mzazi wako akikwambia usende umra, umra kauli nyingine ni sunna, kauli yetu ya Imam Shafi umra ni sunna. Lao akwambia usende umra, ukenda badala ya kupata thawabu utapata madhambi. Kitu chochote cha sunna Mzazi wako akikukataza kitu chochote cha faradhi kifaya, mzazi wako akikukataza kitu chochote cha mubaha, mzazi wako akikukataza, ni lazima umsikize. Una ruhusa ya kuvifanya, kuonyesha zile power za nani? Za wazazi wawili. Kuonyesha nini? Power za wazazi wawili. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wasaina insana biwalidayhi ihsana. Kisa katika nyingine akatuambia nini? Anishkuru li wa qadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Nishatoa judgment, Mwenyezi Mungu asema nishapitisha hukumu, hakuna mwenye kufanyiwa ibada isipokuwa ni mimi. Anishukuru li, ile shukrani pale iliyo maana ya ibada. Walwalidaika, na kwa wazazi wako wawili. Wazazi wako wawili si ibada, na pia tunaweza kufanya na ibada ya wazazi wako wawili. Nimehukumu ufanye ibada, ufanye mimi ibada, wafanye na wazazi wako ibada, lakini ibada ya wazazi wako wawili siyo ibada ya Mwenyezi Mungu. Ni ibada ipi? Ya kutekeleza zile amri za Mwenyezi Mungu kwa wazazi wako. Tumefahamiana? Ile ibada Mwenyezi Mungu aliposema nishahukumu, hakuna mtu yoyote kufanyiwa ibada isipokuwa mimi peke yangu. Anishukuru li waliwalidayka, na wafanyie ibada wazazi wako wawili. Maana mfasirina nasema ile ibada ya wazazi wawili sio kama ile ya Mwenyezi Mungu ya kuswali na kusujudu na kufunga, ni kule kutii amri za Mwenyezi Mungu juu ya wazazi wako wawili. Mwenyezi Mungu amekwambia mfanye mzazi wako kadhaa kadhaa kadhaa, ni ibada. Mfanye mzazi wako kadhaa kadhaa, ni ibada. Basi wazazi wakubwa, wazazi wawili ni watu wenye daraja kubwa, japokuwa leo tuwafanya kama vitambaa vya mkono. Imam Ghazali asema katika kitabu chake Ihya Ulumuddin, asema lau mzazi wako atakuamrisha jambo utaumia wewe au utadhurika, lazima usikize. Mzazi wako akuamrishe jambo, jambo hili kilifanya mimi nitaumia, jambo hili kilifanya nitadhurika, lazima ulifanye. Usipolifanya utapata madhambi. Pawa za wazazi wawili. Steji ya kwanza hiyo. Steji ya pili ya mwanadamu kufaulu na mwanadamu kutakabaliwa saumu zake ni safaul qalbi, moyo, nyoyo tuzisafishe, nyoyo zisafishwe. Uwe moyo wako umefunga kwanza, utake msamaha kwa kila ule mkosea, na kila ule aliyokosea msamehe. Hii ndio daraja ya pili, utake msamaha na moyo usafishe na zile nini, amradhi alqalbia, maradhi ya nyoyo, alqabiha, almunkar, na nini, kibri, hasadi, hiqdi, ujba, ria, na nyinginezo. Maana zile ukiwa uko nazo ni kama mfano wa wazazi wawili wale, huna ibada utakufanya itakukubaliwa. Ikiwa una hasad, kazi ya bure, utafunga, hakuna saumu itakutakubaliwa. Kuna kusi na kutakabaliwa, tutaeleza. Na utakaofunga saumu yako haikubaliwi maadamu una hasad. Ukiwa na kiburi ni hivyo hivyo, ukiwa na ria ni hivyo hivyo, ukiwa na ujba ni hivyo hivyo, ikiwa ni fatani wewe ni hivyo hivyo, ukiwa ni mrongo wewe ni hizo hizo. Lazima stage ya pili katika kushukuru mwezi wa Ramadhani na tukitaka tufunge na saumu zetu zikubaliwe, mpaka tuzisafishe nyoyo zetu. Hatuna kiburi, hatuna hasadi, hatuna hikdi, hatuna ujba, hatuna ria, kila sifa mbovu tuzisafishe. Hiyo ni stage ya pili. Stage ya tatu ya ambayo mtu akitaka akubaliwe saumu yake, ataka akubaliwe Ramadhani yake, ataka akubaliwe na Mwenyezi Mungu, stage ya tatu ni kwamba na ikhlas, ufanye mambo kwa ajili ya Mungu, ufanye jambo kwa ajili ya nani?
Mimi nafanya hivi nitukuzwe, mimi nafanya hivi watu wanipe, nafanya hivi watu wanitangaze. Ule mshairi asema nini? La tabhath qimataka fi a'yuni nnas, la tabhath qimataka fi a'yuni nnas, usitafute kima chako kwa watu. Wataka kutafuta makamu yako, mimi watu nataka wanitambue mimi ni mtu gani, basi kwa utafanya mambo watu wapate kusifu, ule fulani ni hivi, ule fulani. La tabhath qimataka an a'yuni nnas, usitafute makamu yako waona cheo gani kwa watu, usitafute kwa watu. Ibhath qimataka fi dhamirik, tafuta kima chako katika nafsi yako wewe na Mola wako. Itengeze nafsi yako, ndio utafa makamu yako yatatukuka. Ili dhamiri yako, maana nafsi yako, moyo wako utakapoelekea kwa Mwenyezi Mungu, basi ndio makamu yako itatukuka. Lakini ukitaka kwa watu hakuna kitu utapata. Leo utakusifu, kesho utakutukana. Leo utakusifu, kesho utakutupa. Na kama tunavyoona kadha wa kadha. Haya, ikhlas ndio kitu muhimu sana, kufanya mambo kwa ajili ya Mungu tu, nitukanwe, nisengenywe, nitukiwe, lakini mimi nafanya kwa ajili ya Mungu. Ikhlas hiyo ndio daraja ngapi? Ya tatu. Daraja ya nne ni mtu kuwa na ilmu katika ile unalolifanya. Usiwe kama upepo, upepo ataenda huku na wewe unafuata huku, kesho enda huku na urudi huku. La, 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 fanya jambo na wewe una ilmu. Hii ninalofanya nataka kufanya kwa sababu hivi. Mtu nasema atakaposema, lakini qala Allah, qala Rasul, qala al-ijma', qala al-qiyas. Angalia masdari manne tu. Angalia Qur'ani nasema nini katika jambo linalolifanya. Angalia Mtume asema nini katika jambo linalolifanya. Ijma' ya wanazuoni, qiyas cha wanazuoni asema nini. Hapo ndio fanya. Usifanye sabaha lala. Watu huinama na wewe inama, watu wakana njaa na wewe wakana njaa. Hii sio mpaka usome. Daraja ya tano katika hali hii tulionayo sasa na hali ya siku zote, lakini hasa hii ya leo ya Ramadhani, ni mtu taharra al-iftar, taharra al-iftar, kutafuta chakula cha halali. Utakapofunga hakikisha kile unachokula umekula chakula cha halali, ikiwa ni umena, ikiwa ni sima, ikiwa ni kunazi, ikiwa ni tutu, ikiwa ni bisi, lakini ujue umezipata kwa halali, kuliko kupata pishori, upate kuku, upate nyama mle fleti ile au nyama ya mbuzi, iwe ni haramu, hazina maana. Tafuta tahara al-iftar, tafuta chakula cha halali. Hatutaki kuieleza halali, maana wakati utatupitia zaidi, lakini halali kila mmoja Mtume kama alivyosema, alhalalu bayyinun walharamu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Halali yajulikana na haramu yajulikana, lakini wengi hawajui, wamedanganyikana katika halali na haramu. Maana kama sisi tunaona haramu ni kujepa, haramu ni kunyang'anya, haramu ni kuuza bangi, senti za haramu, haramu ni senti za jengo, haramu ni senti za riba, ndio tunakujua sisi. Lakini sio tu, si hizo tu, haya haya tunayoona dhahiri ni halali, ndani yake kuna haramu. Haya haya tunayoona dhahiri ni halali, lakini kumbe ndani yake kuna haramu. Usipochunga utakuwa umekula haramu. Umeandikwa kazi wewe Kilindini, umeambiwa ingia kazini saa 2 ya usubuhi, utoke saa 10 na ufanye kazi. Wewe ukaenda Kilindini ukagonga ukamuhonga ule mkubwa wako, bana, shika chako nenda zangu. Haya, si ushagonga na mkubwa haki yake angalie fulani yuko ndani anafanya kazi, lakini kumbe amegonga ametoka kwenda zake Zile senti zote zitakazokula ni haramu, zote zile ni haramu. Umeajiriwa ofisini bana, wewe mdita, angalia mahesabu kutoka asubuhi mpaka saa 10, angalia mahesabu ya watu. Nitakia nini mimi? Nitaangalia ukurasa mmoja miwili, kisha tasoma gazeti hapa ama tailalia. Sina lazima ya kukagua zote. Ufanye ukaguzi wako wa hesabu masaa mawili yabakie, ulale ama usome magazeti ama uangalie na simu uteze, zote zile ni haramu, ni haramu. Lazima ufuate zile sharti ulizowekewa katika zile kazi. Haya, mimi sikuajiriwa kazi, niko na hoteli, niko na duka, niko na magari yangu, niko na biashara zangu na transport zangu, zia pia una haramu kule. Ikiwa hutotunga vile ulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake katika hoteli yako, vile ambavyo hutochunga vile ulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake katika duka lako, zote zile zitakuwa ni haramu. Taharra al-iftari ni muhimu, tutakuweni chakula cha halali kadri mastata'na. Maana na vile halali iko tofauti baina ya watu. Kuna watu si rahisi kula, wako tayari kuketi na njaa mwezi mzima, madamu ile ijitihadi yake haijafika kuipata ile halali. Si maneno kuja kununua mchele dukani tu pale akapika nyumbani ukapikwa. Kwanza taangalia mimi hii senti nilipata kwa nani, huyu aliyonipa senti afanya kazi gani, hii kazi alipata vipi? Au umeenda kufanya kazi kwa fulani, hii kazi anafanya namna gani, kazi yake ni halali? Ni halali, alipata vipi yeye kazi hii? Lakini haya ni khawasul khawas, sio sisi. Sisi sharia yetu tusichunguze haya. Kwenda dukani wewe nunua mchele wako na nini yako kwisha. Usijue zile duka lililoliweka uletewa mchele wa magendo, uletewa mafuta ya magendo, uletewa sukari ya magendo. Sisi maawami sharia kwamba usichunguze. Madamu wewe amepika duka na amepewa leseni na serikali, kanunua sukari, kanunua mchele, kanunua unga, nunua mafuta, kibriti, nini, usichunguze. Mchele huyu alinunua sawasawa au leo kuletewa magendo ama mafuta vipi ama hivi vipi, usichunguze madamu ni awamu. Lakini wale makhawasul khawas hawataki mpaka wajue mpaka mwisho ya jitihadi yao. Tahara al-iftar, utakuwa chakula za halali. Hichi ndicho kitu muhimu. Imam Ghazali asema man swama, mwenye kufunga, thumma aftara bil haram, mwenye kufunga akafunga kama inavyotaka sharia, lakini mwisho magharibi akala chakula cha haramu, kama bana bai qasran wa hadama misran, kama mtu alijenga kijumba kimoja kisa akavunja mji mzima. Kuna nafuu gani kujenga kijumba chako hiki? Kujenga kijumba kimoja kisa umevunja mji mzima. Ndio mfano wa mtu aliyefunga tena saumu ilikuwa sahihi, lakini magharibi au wakati wa daku ama wabembe akawa ala chakula ambacho alichokipata kwa njia ya haramu, saumu yake haina maana yoyote na madhambi yako juu yake. Haya ni machache ambayo tumeeleza mwanadamu katika kushukuru ni kuepuka makatazo yote ya Mwenyezi Mungu aliyokukataza na ukafanya mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Haya tumeeleza zile shukrani za Mwenyezi Mungu na tumeeleza kwa mukhtasari watu waepuke mambo gani. Ukifunga ndugu yangu, usiwe mkali, iwa laini, iwa mpole. Utataki kutukana, mwambie usimwezi wa kutukanana humu, japokuwa na pengine haifai kutukanana, lakini mwambie mwezi huu si mwezi wa kutukanana, nisamee bana. Akikupiga mbio bana, ya nini kupigana? Si mwezi wa kupigana bana. Akikusengenya si mwezi wa kusengenyana. Kila kwa uchafu utakufanya ile mkatazi, usimjibu, usimjibu. Thawabu zako zitakuwa nyingi na somo yako itakuwa daraja kubwa kuliko mtu akikupiga kofi au akakupiga ngumi, akikutukana tukano moja atakutukana matukano mawili. Ile ni makosa, utaharibu Saumu yako, utaharibu thawabu zako, utaharibu shukrani yako ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Haya kwa mukhtasar ndio tuliojaliwa kupata kueleza katika nini mwezi wa Ramadhani. Sisi katika tukiendelea katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, hadithi ambayo ya kueleza katika shukrani za Mwenyezi Mungu mtu anaposhukuru, katika kitabu ambacho fi Mukashafati al-Asrar asema nini? Ruya an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume asema katika Mishkatul Anwar, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, asema qala sa'altu Jibril, nilimuuliza Sayyidina Jibril an ashabi ilmi, wale watu wenye elimu, akamwambia wale siraju ummatik fi dunya, wale ni taa za umati wako hapa ulimwenguni, wal akhira na akhira. Tuba, furaha liman arifahum, ni furaha ni ya yule mtu ambaye aliwafahamu wanazuoni akawapa heshima zao na daraja zao. Wa wailun liman ankarahum wa abghadahum, na maangamivu makubwa ni ya wale watu waliowajua wanazuoni kisha wakawa huwatukana na kuwadharau. Na katika hadithi nyingine katika iliyopokewa na Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu asema mwenye kuhudhuria majlisi ilmi, mwenye kuhudhuria kama sisi tulihudhuria majlisi ilmi, Mwenyezi Mungu atamkirimu kwa mambo sita. Jambo la kwanza atampa riziki halali. Jambo la pili atatoka katika ulimwengu naye ana imani. Jambo la tatu atajengewa nyumba peponi ambayo itajaa hurul ain. Akaendelea mambo sita, akasema na la kisa Mwenyezi Mungu atampa nuru, atapita katika sirat kama kupita umeme bila ya sita sita. Akayataja mambo yote. Majlisi kama haya ni majlisi muhimu sana, lakini kuna tofauti bana ya majlisi kama haya. Majlisi kama haya ukija, kila kitu kimewekwa mahala pake, kila kitu kimewekwa pahala pake. Umepita katika darsa ya ilmu, usilete istighfari, usiswali mtumi, usilete dhikri, usisome Qur'ani, usifanye chochote, sikiza ile elimu tu. Utawashinda wote wale wenye kusoma Qur'ani, wenye kuleta istighfari, wenye kusali ala nabii, yote wewe utawashinda kwa kuwasikiza tu, kwa sababu kila kitu kimewekwa mahala pake. Angalia siku ya Juma, hakuna dhikri kubwa kama Qur'an, lakini tumekatazwa na Mtume akatuambia siku ya Juma, kithirisheni mswalie mimi, msisome Qur'ani sana, kithirisheni salatu ala nabii na dhikrullah. Dhikrullah, Qur'ani mtukufu zaidi, lakini imekatazwa siku ya Juma ukithirishe kumswalia nani? Mtume. Katika swala Qur'ani ni kitu kikubwa, lakini ukikwambia soma Qur'ani, ukirukuu umeweka tasbihi zile zina hikma yake, ukisujudu ina hikma yake, zile zilivyopangwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sione kwa kichwa chako Qur'ani ni kubwa, utasoma Yasini badala ya tashahudi, utafeli. Utasoma qul huwallahu katika rukuu utafeli. Hizi vile zilivyopangwa na sheria atakakwenda vile vile. Basi na mwezi kama huu tumepangiwa mambo yetu. Ukipangiwa majlisi ilmi, hudhuria majlisi ilmi. Umeambiwa ikiwa tarawehe, swali tarawehe. Umewekewa hiki, fanya hiki. Umeambiwa soma Qur'ani kwa wingi, soma Qur'ani kwa wingi. Kwa hivi ndio mambo muhimu sana haya. Sasa darasa yetu mwaka jana tulifika katika masala ya Mayahudi.
Wakafika hadi wakasema kwamba wakamchukua Sayyidina Ibrahim, pamoja Sayyidina Ibrahim ni mtume mtukufu na ndiye mtume aliyependwa na watu wengi. Katika watu waliopendwa na watu wengi hakuna kama Sayyidina Ibrahim. Mayahudi walimpenda, Wanasara walimpenda, Waislamu wampenda, kila kabila, kila nini wampenda Nabii Ibrahim. Ndio Mwenyezi Mungu akasema nini? Inni ja'iluka linnasi imama, wewe nimekujalia ni imamu, kila mmoja atakakufuata wewe atakufuata wewe, kila mmoja atakufuata wewe. Mayahudi asema Ibrahim ni wetu, Wanasara asema ni wetu. Mwenyezi Mungu akawaambia, akawarudi, akawaambia nyinyi ni marongo, ni marongo, nyinyi ni munena Ibrahimu ni wenu kwa ulimi, lakini moyo wenu na mila yenu si mila ya Nabii Ibrahim. Basi hapa Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wale Mayahudi walipokuambia wale Waislamu, waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, washairi wale wafuasi wa Mtume, wale wanafiki Mayahudi waliambiwa wale wafuasi wa Mtume, nyinyi mkitaka kuongoka iweni Mayahudi nyinyi, fuateni mila ya Kiyahudi, si kabila. Kabila haimo, hii ni mila. Nyinyi mkitaka kuongoka kunu huda au nasara. Waqalu, wakasema. Nani walisema? Mayahudi. Akamwambia nani? Wale wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba na wengineo, kunu hudan au nasara, nyinyi kuweni na mila ya Kiyahudi, kuweni na mila ya Kinasara. Tahtadu, mtakuwa mmeongoka kufuata mila ya watu wawili hawa. Sasa hapa haikupendelewa kabila, hakuna kabila hapa kwamba iwe ni kabila la Kiyahudi ama kabila la nini la Kinasara. Shababu, mila ni dini, ule utaratibu wa sharia ulioweka watu waufuate. Akamwambia msifuate mila ya nani, fuateni mila ya nani yetu sisi Mayahudi na Manasara. Mwenyezi Mungu akawajibu, kul, akamwambia waambie Mtume Muhammad, bal bal wenye nahau wasema lilidhrabi. Idhrabi ni nini maana yake? Ni kutoka katika maneno ulionena, tukakwambia maneno ya sawa au hili silo la sawa ni hili. Kama kakwambia ja Ali, amekuja Ali, nikakwambia bali Muhammad, alikuja ni Muhammad. Nimetoka katika maneno ya nani? Ya Ali. Ali hakuja, alikuja nani? Ni Muhammad. Basi na hapo Mwenyezi Mungu waambie kul, waambie Mtume Muhammad, waambie hao Mayahudi, bal millata Ibrahim, bali fuateni mila Sidina Ibrahim, ndio mila iliyokuwa ya kisawasawa, si kabila. Kabila haimsaidii mtu katika dini chochote, itakapokuwa kabila yako kubwa. Hakuna kabila kubwa kama ya Mtume. Kabila Mtume ndio kabila grade 1, hakuna kabila kupita Banu Hashim. Lakini ikiwa mila yako si mila Mtume Muhammad, ukabila wako hutakufalia chochote, hautokufalia chochote. Ukajigamba mimi ni kabila yangu ni Mtume Muhammad, uswali uswali, kufunga hufungi, mwizi, mvutaji bangi, brown sugar, mnyang'anyi mkubwa, khamari, itakutosha kabila? Kabila haikutosha. Itakutosha ni mila. Kama kule nyuma katika aya za mwaka jana tumesema nini? Mwenyezi Mungu alisema nini? Inna aula nnas bi Ibrahim lalladhina tabauhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu ma'ahu. Mwaka jana tulifika kwenye aya kama hiyo, Mwenyezi Mungu akamwambia nini? Inna wale Mayahudi walikuwa kama tulivyosema wakijigamba, Ibrahimu ni wetu, ule asema ni wetu, ule ni wetu, ule ni wetu. Mwenyezi Mungu akamwambia inna aula nnas, bora mwenye kujitawalisha bi Ibrahima, kwamba kutawala nani kwa Ibrahim, lalladhina tabahu, waliofuata ndio yule ndiye bora.
Kwa Mwenyezi Mungu. Ule bora ni ule alomfuata, si maneno ya kabila. Lalladhina tabauhu, ni wale waliofuata Nabii Ibrahim ndio bora, wale ndio watu bora wa Mwenyezi Mungu. Wa hadha nabii, na huyu mtume wenu Mtume Muhammad, aliye bora ni yule aliyemfuata mtume. Kama nyingine anatoka nini? Inna akramakum indallahi, mtume hakutaja nasaba wala hakutaja kabila, alitaja nini? At-taqwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Na hii aya kama mbele, inna awla nasi bi Ibrahima lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabiy, na huyu mtume wenu Muhammad. Ule mtu bora kwake yeye ni ule mwenye kumfuata Mtume Muhammad, walladhina amanu, na wale kuwafuata wale wenye imani. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia msijigambe kwamba nyinyi ni Mayahudi na Manaswara, akamwambia nyinyi mkaongoka kufuata kabila mila yao, bali mila Ibrahim, bali fuateni mila Sayyidina Ibrahim. Ibrahim alikuwa hanifan, ameepukana na dini zote za batili. Hanifan, ameepukana na dini zote za urongo za batili, kama dini zao Mayahudi na Nasara zote ni mabatili, na madini yote, dini zote zilizoko ndani ya ulimwengu ni batili. Inna dina inda Allahi alislam, dini ilikuwa ya kisawasawa ya haki ni ya Mwenyezi Mungu. Ndio kwamba Hanifa, Nabii Ibrahim aliepukana, amepinduka na dini zote, akatana nazo. Wama kana mina mushrikin, alapo katika mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Nyinyi mushrikina mwashirikisha Mwenyezi Mungu, sema Uzair ibn Allah, Isa ibn Allah, sijui nani nani, sio. Wama kana mina mushrikin, hakuwa mwenye kushirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri kulingana na wakati tumetabaruku leo kueleza Ramadhani kidogo, na hii aya moja tumeifasiri. Inshallah tutakoma hapa kulingana na sasa saa 11:30, tutatoa nafasi ya dakika 15. Lakini kuna mtu jambo hakuelewa vizuri, hakulifahamu vizuri, amana mshida jambo gani, basi insha Allah taala, ikiwa Mwenyezi Mungu ametupa fahamu ya kulifahamu swala la mtu, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutajaribu kulijibu, na ikiwa hakuliweza tutamwambia, tutawauliza wanazuoni. Ikiwa limetushinda tutakwenda kuwauliza wanazuoni, tutakuja kujibu insha Allah taala. Kwa haya machache, tutoa nafasi sasa ya yule mwenye swala lake aulize insha Allah taala. Jawabu Bakari. Pike Sheikh Bwana Jafar, Bwana Faraj. Takuuliza mambo ya mafenesi.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik.
Naam, sasa Sheikh Abud,
Naam.
umesema Ramadhani tuwatii wazazi wetu wawili,
Aha.
na kama mfano wazazi wako wawili wako mbele za haki,
Amekulia?
kama mfano wazazi wako wawili
Naam.
huko nao washakufa, na sasa sijui kuombea Mungu katika swala ama nende pale ziarani, ubora sijui ni gani.
Tayib. Tayib. Tayib.
Naam.
Swala zuri. Barakallahu fikum, Mungu akubarikie. Sheikh Faraj auliza ule mwenye wazazi wake wawili walikuwa hai, tukaambiwa namna kuwasikiza na kuwatii kwa kila sampuli. Je, wangu wamekufa mfanyeje? Mwatii vipi? Twaa kwa nafsi ya hadithi ya Mtume haikatiki baada ya wazazi kufa, ila utakuwa umepata sahali. Utakuwa umepata nini? Sahali. Wazazi wakifa, ni wajibu wako utekeleze wasia waliokuhusia. Kwanza, mzazi wako amekuhusia, ule wasia wake alikuhusia usiuwate, ndio kumtii na kuombea dua na kuwatolea sadaka. Haya mambo matatu basi, utekeleze zile wasia wake aliokuhusia na uombe Mungu kila ukiswali na kila upate nafasi. Hakuna wakati maalum, wakati wowote uombe Mungu na uwaunge Wapende wale marafiki walikuwa wazazi wako. Huyu alikuwa ni rafiki ya babangu, huyu alikuwa ni rafiki ya mamangu, na hawangu wewe uwapende, waunge, ndio kuwatii na kuwatolea sadaka. Basi ukiyafanya mambo manne haya, wewe utakuwa umefanya taa kwa wazazi wawili, utaingia katika daraja kubwa. Haya ndio tuliyofahamu, wallahu wa rasuluhu a'lam. Sawa. Kuna mwingine yote inshallah, au tufunge darasa yetu inshallah? Sijui tukafunga bado kuna swali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhal maana.
Swali langu ni
Naam.
mtoto mchanga anapopatwa na mauti, wewe ambiwa yuenda Jannatul Firdaus.
Mtoto mchanga.
Je, mwendawazimu wewe enda wapi?
Mtoto mchanga atakapokufa, sio?
Ndio,
Na mwendawazimu anapokufa, swala lako ni lipi?
ndio, ndio. Swala langu, je, mwendawazimu atakapokufa? Swala la kwanza, mwendawazimu mwanzo huwa yuko dini gani? La pili, nataka kupatwa na mauti huwa yuenda wapi?
Mtoto mdogo atakapokufa, sio?
Ndio.
Atakuwa katika dini gani? Naam.
Auliza, mtoto mchanga anapokufa amesikia kwamba hupelekwa peponi ama huingizwa peponi mtoto mchanga. Je, huyu mwendawazimu anapokufa yapelekwa wapi?
Tayeb, swala zuri, swala zuri, jazakallahu khair. Swala la mtoto mchanga kwanza anapokufa, mtoto mchanga anapokufa ni neema, kama alivyozungumza, ni neema kwanza. Kama katika tunaposwali swala ya nini ya janaza, huwa tukisema katika hii mtoto mchanga katika tunaposwali janaza tunasema wazukhra alwalidain, kijana huyu mjalie ni akiba njema ya wazee wake wawili. Sasa mpaka Mwenyezi Mungu nafikiri zime mpaka kabisa, sababu yule kijana mtoto mchanga anapokufa huwa ni akiba njema. Kwa kumwambia Mwenyezi Mungu mjalie kijana huyu awe na akiba njema kwa wazazi wake.